Serikali kupitia Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete imejipanga kutoa huduma za matibabu ya magonjwa ya moyo kwa wananchi hasa katika maeneo yao. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo Dr. Peterkisenge amesema zaidi ya wananchi 6,000 kutoka mikoa mbalimbali nchini wameshafikiwa na huduma hiyo.
Kila mwezi tunakwenda kule mikoani. Tumeshaenda sehemu mbalimbali, tumeenda Geita, tumeenda Pwani, tumeenda Arusha, tumeenda Tanga, tumeenda Mtwara, tumeenda Lindi, tumeenda Unguja, tumeenda Pemba. Karibu wananchi 6,000 tumewahudumia. Na kuna wengine wakati tumeenda kule tumewakuta mishipa yao ya damu ya moyo imeziba, tukawasafirisha haraka na tukaja kuwafanyia operation, na sasa hivi wananchi wanaendelea. Kwa hiyo taasisi yetu itazunguka mikoa yote kwa huu mwaka unaokuja, tutazunguka mikoa yote, tunawafuata wananchi walipo.
Dr. Kisenge amesema wameandaa programu ya kuwafikia wananchi katika maeneo yao, programu iitwayo Dr. Samia Suluhu Hassan Outreach Service. Lengo ni kuendelea kutoa huduma kwa wananchi waliokuwa na matatizo ya moyo.
Wakati tunaenda kule tunawafundisha madaktari wazawa waliopo kule, tunawafundisha na tunatengeneza grupu la WhatsApp, tunawaelekeza nini cha kuweza kufanya. Tulivyoenda tumejifunza mambo mengi. Kuna vifaa vimewekwa kule na serikali ambayo imetumia hela nyingi, mashine za echo na ECG. Tunakuta baadhi hawajajua jinsi ya kuzitumia. Sisi tukifika kule tunawafundisha jinsi ya kuzitumia zile vifaa, na sasa hivi mfano Geita kule Chato tumewafundisha sasa hivi. Tumepeleka na matechnician wako kule. Sasa hivi Chato watu ile kitengo cha moyo kiko kule kinaendelea, na tunaenda kila mkoa tunaweza kufanya mambo kama hayo.
Dr. Kisenge amewataka wananchi kuepuka uvutaji wa sigara na unywaji wa pombe uliokithiri ili kusababisha magonjwa ya moyo.
Kupunguza uvutaji wa sigara au kuacha kabisa kuvuta sigara, kupunguza unywaji wa pombe uliokithiri na kutambua kiwango ambacho unachotakiwa. Ulaji wa sukari kwa wingi sana nao unachangia haya magonjwa. Kwa hiyo tunajitahidi hata kama unakunywa chai, sukari kidogo, sukari kidogo iwe kidogo, kwa sababu ikiwa nyingi nayo inaweza kuchangia haya matatizo ya moyo.
Endelea kuifuatilia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, na hii ni Daily News Digital. Kwa niaba ya Frank Buliro, mimi ni Alfred Kavishe.